Na hizi mvua zinavyoendelea. Sasa nataka kujua leo mkurugenzi ana mpango gani kuhusu guba la taka kata ya Kolandoto, kwa sababu mpaka sasa hivi guba limejaa na halizolewi. Asante.
Tuna changamoto kubwa, si kata tu ya Kolandoto, kuna changamoto takriban ya mji wetu karibia wote ya namna ya uondoaji wa taka. Tuna changamoto ya barabara yetu inayokwenda kule dampo. Wakati mwingine magari yameshindwa kufika kule kwa ajili ya ubovu wa barabara. Lakini juhudi na hatua mbalimbali zimeshachukuliwa na uongozi, tukianza na mkurugenzi, lakini sio mkurugenzi tu, pamoja na katibu tawala wetu ya wilaya. Na jana na ambao hata mheshimiwa mkuu wa mkoa alilazimika kwenda kule kuangalia hilo eneo, namna ambavyo barabara ambavyo haipitiki, na maelekezo yameshatoka. Mkoa umeshaelekeza na wilaya kupitia mheshimiwa DC ameshaelekeza TARURA wafanye jitihada za haraka kuweza kutengeneza ile barabara ili uchafu uweze kutolewa mjini na maeneo mengine na kwenda kutupwa kule. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mheshimiwa Diwani kata ya Kolandoto, changamoto hii tunaichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo hali tunairekebisha. Hata leo asubuhi kabla ya kikao hiki tulikutana wakuu wa idara kwa ajili ya sala za asubuhi, lakini moja ya mjadala uliokuwa hoti sana ilikuwa ni namna ya uzoaji wa takataka. Kwa hiyo tu niseme kwamba hili kazi linafanyiwa kazi na tuweze kurekebisha hali iliyoko ili tuendelee na hali iliyokuwepo ya mji wetu kuwa safi na hata kupelekea wakati mwingine kuwa halmashauri ya manispaa bora katika usafi kwa nchi nzima. Kwa hiyo kero hii nakubali kwamba ipo na tunafanya jitihada za kuirekebisha.
Dharura ya TARURA imekwisha chukuliwa. Mkandarasi alishapelekwa site, lakini alishindwa kushusha mitambo yake kutokana na mazingira yalivyokuwa. Na mimi mwenyewe nilazimika kwenda kule, tuliondoka na mheshimiwa diwani wa Kizumbi. Tukafika kule tukaona mazingira ya barabara hayakuwa rafiki kupitisha yale magari ya takataka. Na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa kama ambavyo amesema mkurugenzi, tuamini tu hali ya hewa ikikaa vizuri, mkandarasi ambaye wamempa hiyo kazi kwa maana ya additional work yuko tayari kufanya hiyo kazi na atakwenda kukamilisha. Takataka zipo nyingi hapa mjini kwa sasa hivi. Hata mimi asubuhi ya leo nimepata taarifa, nimepigiwa simu, stendi yetu ya Manyoni takataka zimejaa sana, hata yale maji machafu na menyewe yanakwenda kule kule kwenye dampo. Kwa hiyo changamoto hiyo bado ni kubwa, kama ambavyo mkurugenzi amesema wamechukua hatua. Hebu tuendelee kuamini kwamba hatua zinaendelea kuchukuliwa, na sisi tu tuhimize mazingira ya usafi yaendelee na watu wachukue tahadhari ya kujikinga na maambukizi kutokana pengine na madhara ya uchafu.
Mpango gani na eneo la Kizumbi kijiji kile cha Lelini Itogwamholo ambapo kipindi cha nyuma alipatikana mwekezaji Mheshimiwa Mstahiki Meya wa kuanzisha kiwanda cha simenti, wakati huo akiwa mbunge Mheshimiwa Charles Ogesa Mlingwa. Wananchi walilipwa wakapisha eneo hilo likabaki wazi, lakini kiwanda hakikuanzishwa. Yawezekana mwekezaji alishindwa, na ni eneo kubwa, eneo ni kubwa, yawezekana inasadikika kwamba yawezekana likawa hata na ukubwa wa ekari 10. Wananchi sasa wanaendelea kulitumia na kulima. Swali langu la msingi, je, Mheshimiwa Mstahiki Meya, sasa hivi sisi kama halmashauri tunao mpango gani na eneo hilo? Lakini bei yake, je, kwa nini tusitafute mwekezaji sisi kama halmashauri tukafungua hicho kiwanda cha simenti, tukawa tumepata pia kusaidia vijana wetu wakapata ajira, kina mamalishe wakawa wamepata kazi pale, na simenti ikapatikana ambayo sasa ikaleta unafuu kwa wananchi wetu wa mkoa wa Shinyanga.
Asante.
Ilipokee swali hili na liandae majibu rasmi ambayo yatakidhi swali la Mheshimiwa Diwani kama alivyouliza.
Tunapokea.
Juma Nkwabi.
Nashukuru sana Mstahiki Meya kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali la papo kwa papo. Mstahiki Meya, Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga tulikuwa na mpango wa kuanzisha stendi ya magari yatakayokuwa yanaelekea Ndala Mwawaza hadi mpaka Nindo, eneo la Midati. Tulichukua eneo tukafunga barabara kwenye eneo lile la zimamoto. Taarifa za awali watu wa zimamoto lile eneo walizuia. Tulitoa pendekezo kwenye yale machinjio yetu ya kuku tunapokwenda kujenga pale ilipokuwaga machinjio ya ng'ombe zamani. Tukatoa pendekezo lile eneo pale ligawanywe ili ile stendi pale iweze kujengwa na tutoe sasa ile sintofahamu ambao magari yanayoelekea kule yanapaki barabarani na kusababisha ajali nyingi. Lakini mpaka sasa hivi halmashauri tupo kimya. Je, tuna mpango gani wa kuweza kuanzisha ile stendi itakayotoa huduma na magari kuyatoa pale barabarani na kuweza kuepukana na ajali?
Asante Mheshimiwa Meya na asante mjumbe kwa swali zuri ambalo linaenda kuboresha mji wetu wa manispaa ya Shinyanga. Ni kweli wazo lilikuwepo la kuanzisha machinjio ya kuku pale ilipokuwa machinjio yetu ya zamani, na swala hili liko kwenye kitabu chetu cha mpango na bajeti tunaoendelea nao, kuanzisha machinjio pale ya kuku, lakini sio machinjio tu, lile eneo ni kubwa. Tunatarajia pia kuweka stendi pale badala ya gari sasa hivi nyingi tunaona wanapakia katikati ya barabara. Kwa hiyo tu ni kutoa wasiwasi Mheshimiwa mjumbe kwamba mpango huo upo na hivi karibuni mhandisi alielekezwa kwenda pale kufanya tathmini ya ile machinjio, lakini moja ya kitu pia ilikuwa ni kuangalia kama ule uzio unaweza ukatolewa ili tusogee kidogo ndani, stendi iwepo, lakini pia na machinjio ifanye kazi. Na hii itaenda kusaidia nini sasa? Kwa kuweka stendi pale, ina maana inaenda kuchangamsha tena machinjio ya kuku itakayoanzishwa, kwa maana ya kwamba mtu atasafiri, akifika pale anashuka, anachukua kitoweo, anapanda gari yake, anaondoka. Kwa hiyo mpango huo Mheshimiwa mjumbe upo na tunachosubiria ni rasilimali fedha tu ili iweze kutekelezwa. Naomba kuwasilisha.
Asante, naomba nikukaribishe Ruben Kitinya.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga tumejenga soko zuri sana eneo la Ibinzamata. Mheshimiwa Mstahiki Meya, eneo lile kwa sababu wafanyabiashara wote waliokuwa pembeni ya barabara wamehamia pale na waliokuwa Buhangija wamehamia pale, limepelekea kuwepo kwa wateja wengi kwenye lile eneo. Sasa halmashauri ina mpango gani wa kutengeneza kivuko kuwasaidia wafanyabiashara wetu, lakini na wateja wanaokwenda kuondokana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo lile?
Karibu mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Meya. Niseme tu kwamba mpango wa kuweka kivuko pale upo na tayari mawasiliano yalishafanyika na TANROADS kwa ajili ya kutengeneza kivuko pale ili kurahisisha uvukaji, maana kwenye mipango ya lile soko ni kuweka gulio iguliwe kwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo pia tulikuwa tukivisubiri ni kupata kile kivuko ili kurahisisha uvukaji wa lile eneo, maana ile ni highway. Kwa hiyo wenzetu wa TANROADS walishatoa, walishapelekewa maombi hayo na walishayapokea kwa ajili ya utekelezaji. Lakini ilikuwepo ahadi pia ya kuweka taa pale ambayo itakuwa ni taa ya kisasa ili kuimarisha mambo hayo hayo ya uvukaji. Tayari TANROADS na wenyewe wameshatoa ahadi hiyo. Nadhani nilishazungumza hata vikao mbalimbali vilivyopita kwamba kuna taa kubwa ambayo itakuwa ni ya kisasa inaenda kufungwa pale ili kuimarisha uvukaji wa pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mjumbe, mipango ipo ya kutengeneza kivuko pale kwa ajili ya usalama wa wananchi wetu.
Mheshimiwa, labda tu nikuongezee, soko la Ibinzamata ni eneo ambalo sisi tumewekeza pale kwa ajili ya wafanyabiashara wetu ambao umewataja waliokuwa wakifanya biashara ya pembezoni wafanyie biashara kwenye eneo hilo. Na kama alivyosema kaimu mkurugenzi, tulishapokea maelezo na aliyaeleza mkurugenzi mwenyewe kwamba TANROADS wamekwisha agiza kamera za kisasa ambazo hakuna popote Tanzania imewahi kufungwa kamera hiyo, ambayo itasaidia usalama wa lile eneo. Lakini pia tulikuwa na mpango mkakati wa kujenga kivuko upande wa pili kule kwa Ilalisudi. Sasa kwa mvua za mwaka jana, za mwaka huu zimetubadilisha mawazo. Yale maji yanafurika mpaka kukaribia eneo la choo tulikokijenga. Kwa hiyo nadhani wataalamu wetu watachukua hatua sasa madhubuti kuhakikisha kwamba lile wazo la kujenga kivuko litazingatia wingi wa maji yaliyojitokeza kwa kipindi hiki. Na kama maelezo aliyosema mkurugenzi, hayo ndiyo majibu ambayo yametokana na swali lako. Asante. Ajenda.
Ninahudumia kata toka Shinyanga DC, Tandakichiza, Shilabela na Mwantini pamoja na Chibe yenyewe. Lakini katika zahanati hiyo kuna kitanda kimoja tu cha kina mama kujifungulia na chumba chenyewe ni kidogo sana. Je, halmashauri ina mpango gani kuongeza ukubwa wa kile chumba kidogo na kuongeza vitanda, kwa sababu inapofikia kina mama wanajifungua wawili au watatu inakuwa ni shida kwa wakati mmoja inapotokea hivyo. Asante.
Mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Diwani wa ile zahanati ya pale Chibe. Katika mipango yetu ya mwaka unaokuja tumeweka kukamilisha miundombinu mbalimbali ya zahanati katika manispaa yetu ya Shinyanga, na kwa kuwa hili swala hili naonekana ni muhimu, tutaangalia kwenye bajeti yetu kwa sababu bado hatujafunga mpaka kufika mwezi Juni, tuweze kuingiza hicho kipengele ili nalo tuweze kulibeba kuweza kupanua kile chumba ili pia wananchi wale waweze kupata huduma nzuri na bora zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mkuu wa taasisi TARURA, tulikuwa na hoja ya barabara ya dampo, na kuna wakati mliahidi mkandarasi alishindwa kushusha mitambo yake pale na ile hali ikamfanya asiweze kufanya kazi. Kwa sasa hali ikoje?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi kama TARURA wiki iliyopita tulifanya matengenezo katika hiyo barabara kwa kufukia mashimo yote yaliyokuwa katika hiyo barabara ya dampo, lakini kuna maeneo kama mawili bado yana changamoto ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Lakini sehemu kubwa ambayo ilikuwa na maeneo yenye shida tulipeleka mtambo excavator na magari ya madampa, kwa hiyo tulifukia yale mashimo. Asante mwenyekiti.
Asante waheshimiwa madiwani, nadhani.